Ni mtandao ambao umeibua maswali mengi zaidi ya majibu katika siku za hivi punde. Baadhi wakilalamikia kuwa unaendeleza upotoshaji wa maadili katika jamii.
Kupata kwa mwenzio imekuwa mwao.
Awali, waziri wa teknolojia ya habari na mawasiliano Eliud Owalo alizungumzia haja ya kudhibiti mtandao huu. Baadaye, spika wa bunge la taifa Moses Wetangula alipokea ombi la kupiga marufuku mtandao wa TikTok.
Kiongozi yoyote, wewe MP uwe nani, unapinga maneno ya TikTok kama unajaribu kusema kwamba unaenda kupitisha mswada TikTok ibaniwe, wewe ni adui. Wewe ni adui wa vijana.
Lakini wabunifu wenyewe wanasemaje?
I think TikTok should not be banned, obviously, because I think sisi wote kama watu wa Kenya tunatafuta job. We expect that the government should be able to provide us with employment. That's what we expected initially. They should provide the job opportunities, but they've not been able to do that.
Baadhi sasa wanataka kushirikishwa katika mazungumzo hayo, wakidai ni nyenzo ya vijana wengi kujipatia mtaji, hasa kutokana na uhaba wa ajira nchini.
TikTok isibaniwe, iregulatiwe, ikuwe na regulation, na unaweza kujua kwamba hata sasa hivi vile tunaongea kwamba kuna watu ambao juzi mmeona mtu ametusi mtu kwa TikTok na walichukua na wakampeleka kotini, kwa sababu inamaanisha kuna sheria ambazo ziko tayari. Hizo sheria ambazo zimewekwa zimetosha.
Wanaelezea kuwa vipawa vimeweza kutambuliwa kupitia mtandao huu, huku wakiwalaumu wanaoendeleza uchafu hasa usiku.
TikTok has really played a big part, because we never used to know dancers. To be honest, we never used to know dancers, we never used to know a lot of people. Some of the talents have been discovered on TikTok, like comedians.
People do crazy things just to make that money. And at the end of the day, why am I looking for a job and I can just use my phone and make so much money?
Ni ombi la kupiga marufuku mtandao wa kijamii wa TikTok likipokelewa kwa hisia mseto, baadhi wakisema ufungwe ama upigwe marufuku kwa maana unaeneza maudhui mabaya, huku wengine wakisema ni nyenzo ya kujipatia mtaji. Swali ni je, TikTok ifungwe ama idhibitiwe? Tusubiri majibu. Majibu Kitsao, runinga ya K24, Nairobi.